Tano za nguvu zikuende wewe shabiki yetu ambaye kila siku unafuatilia Pazia TV kama sehemu sahihi ya kujipatia information za gospel, yani taarifa mbalimbali za gospel, iwe imetoka nyimbo mpya, kuwe kuna events kadha wa kadha za gospel. This is the right place ambapo unaenda kuzipata. Na leo nimefunga safari kutoka makao makuu ya Pazia TV, nimekuja hadi Posta na nileta huku si mwingine bali ni mwanadada ambaye yuko kwenye game zaidi ya miaka 5 na bado anazidi kufanya vizuri kwenye game, na Mungu ni mkubwa, tunaona project zake siku hadi siku zinazidi kukua na development za project hizo huwa tunaziona kupitia mitandao yake ya kijamii. Niko na mtumishi wa Mungu Atosha Kissava Minister. What is asifiwe?
Amina.
How are you doing?
I'm doing great.
Hivi muda wako ukipata muda free huwa unafanya nini? Usipokuwa unaenda studio, isipokuwa siku ya church na nini, muda free kabisa unafanya nini?
Napenda kuangalia movie.
Movie.
Yeah.
Labda movie za aina gani?
Story tu, yani ziwe tu na story ambayo inaeleweka, ambayo itanivuta, itanihamisha kabisa, alafu baadaye najua kwamba ni movie.
Okay, tumeona wewe ni mmoja ya waimbaji wa kike ama official solo artist wa kike ambao umekaa kwenye mziki wa gospel muda mrefu. Kwanza hongera kwa hilo.
Asante sana.
Unahisi nini kinawakatisha sana inawakatisha tamaa ama ni changamoto zipi ambazo mnazipitia waimbaji wa kike kiasi kwamba tunaona waimbaji wa kike kwenye mziki wa gospel ni wachache sana?
Changamoto hazikosekani katika kitu chochote ambacho mtu unaamua kukifanya, whether ni uimbaji au kitu chochote tu. Changamoto huwa hazikosekani na hizo naamini huwa zinakatisha sana watu wengi tamaa. Yeah.
Yeah.
Na kwa upande wa watoto wa kike sasa hapa unajua changamoto hazichagui wa kike wa kiume. Changamoto ni changamoto tu, lakini naamini watoto wengi wa kike labda inapofika wakati labda anakuwa na majukumu ya familia na nini, mambo yanakuwa mengi. Kwa hiyo unakuta kuweza kuhandle vile vitu vyote kwa mara moja inaweza kuwa ni mzigo kidogo, lakini inawezekana. Hiyo ndio naona kama ni kitu kikubwa sana ambacho kwa wanawake inaweza kuwa ni zaidi ya wanaume. Wanaume pia wana majukumu, lakini kwa wanawake wanakuwa na majukumu mengi zaidi, kwa sababu nakumbuka kuna malezi, kuna nini, yani vitu vinakuwa ni vingi.
Kwa hiyo pengine ndoa inaweza kuwa sababu kubwa kuwafanya ministers wa kike wasisustain kwenye mziki wa gospel kwa muda mrefu.
Sio ndoa in such, yani majukumu tu yanaongezeka. Yes, majukumu ya familia yanakuwa mengi, kwa hiyo haizuii, lakini tu inaongeza mambo yanakuwa mengi. Kwa hiyo ina maana hapo kama kuna nguvu ulikuwa unaiweka, ina maana unapoingia kwenye majukumu ya familia inatakiwa ile nguvu uiongeze zaidi, yani kama kupambana upambane zaidi, kwa sababu vitu vinakuwa vimeongezeka, watoto, mume, na ukiwa umeolewa pia sio mume tu, kunakuwa kuna familia nyingine ambayo imeongezeka kwako. Kwa hiyo mambo yanakuwa ni mengi.
Okay.
Yeah.
Unahisi ni kitu gani mpaka sasa hivi kinamtofautisha Atosha Kissava na ministers wengine ambao wako kwenye mziki wa gospel industry?
Okay, Atosha ameitwa kwa utofauti kwa sababu kila mtu ana kitu cha kwake, hatufanani. Hata kama wote tutaimba hapa, mimi nasemaga hata ikitokea tukaimba wimbo mmoja, Bwana Mungu nashangaa kabisa, vile ambavyo ataimba Atosha, the same song utakuta mwingine ameimba kwa namna ya tofauti. Kwa hiyo hiyo inaonyesha kwamba tumeitwa, kila mtu ana kitu kake hivi katofauti ambako ndiko kanamfanya awe yeye. Kwa hiyo hii naweza kusema kwangu mimi utofauti wangu ni vile ambavyo Mungu ameniumba mimi kama Atosha, na ninaweza huo sasa huo upekee ambao uko ndani yangu ndio unaonitofautisha na watu wengine. Lakini all tunamtumikia Mungu, we serve God, tunamwimbia Mungu, lakini kuna ka uniqueness ambako kako kwa Atosha ambako unaweza usikakute kwa mtu mwingine.
Okay.
Yeah.
Yeah. Hongera sana, tumeona pia recently hapa umetoa wimbo wako mpya kabisa na numbers tunaangalia huko YouTube ni nzuri na tunaona watu wanabarikiwa zaidi. Hii kwako wewe inakupa nguvu zaidi kuzidi kutoa projects mpya zaidi?
Yes, inanipa nguvu na ninamshukuru Mungu kwa neema yake, kwa sababu kiukweli neema ya Mungu tu ndio inayotuwezesha kufanya kitu na ukaona watu wamekipokea vizuri, kinakuwa kina matokeo, watu wanakutana na Mungu kupitia kazi zetu. Kwa hiyo hata mimi ninamshukuru Mungu kwa hiyo neema ambayo amenipatia. Nikifanya kazi ninaona kweli watu wanabarikiwa, wanapokea vizuri. Ninamshukuru Mungu sana. Na nawashukuru pia watu ambao wamekuwa wakibarikiwa na wanaendelea kunisapoti nikitoa kazi, watu wa media kama Pazia na wengine. I really appreciate wadau wa kawaida ambao wanakuwa wanazipokea zile nyimbo na wanazitumia katika kumtukuza Mungu pamoja nami. Nashukuru sana sana sana. Yes.
Mtumishi wa Master Pazia, pokea maua yako bwana, mtumishi wa Mungu ameonyesha shukrani kwako. Tuongelee sasa Atosha Kissava na mziki wake wa gospel kiujumla, safari yake ya mziki wa gospel ilikuwaje Atosha Kissava?
Safari imekuwa tu si rahisi. Unajua hakuna safari ambayo unaanza tu alafu utafika tu. Imekuwa na vitu vingi, ups and down, kukutana na changamoto nyingi, lakini namshukuru Mungu kwamba kwa sababu yeye ninaamini hii safari aliianzisha. Kwa hiyo pamoja na vyote nakuwa najipa moyo na kuendelea mbele. Kwa hiyo imekuwa ni safari ambayo ina vitu vingi, mchanganyiko wa vitu vingi. Kuna furaha, kuna kucheka, kuna kufanikiwa, kuna kulia, kuna kuanguka, lakini haimaanishi kwamba safari inaishia hapo. Ndio maana unaona mpaka leo ninaendelea, but sio kwamba tu it is a smooth journey, hapana.
Journey.
Kwa hiyo it is a lakini namshukuru Mungu kwa neema yake kwamba I'm still going.
Kuna tukio ambalo ulikutana nalo ukasema Bwana, hapa naacha kuimba, then ukaja ukakaa baadaye ukajitafakari ukasema okay, endelee na safari hii hapa.
Kuacha kama kuacha, of course unapokutana na changamoto unakuwa kuna mawazo mengi ambayo yanagongana kichwani. Unajua kama mwanadamu, au labda nilivyofanya hivi nimekosea, au labda ninge wait kidogo, au labda ningefanya hivi, au ningesubiri. Yani kunakuwa kuna vitu vingi vinakujia kichwani, lakini tuseme tu ni katika kazi yoyote ina changamoto. Kwa hiyo unakuta sometime unafanya kazi labda zina feli, hazifanyi au hatustoi kabisa. Tuna nyimbo nyingi sana ambazo sometime tunazidestroy tu, tunasema hizi.
Kuna wimbo ulitoa ukakukatisha tamaa baada ya kuona wimbo huo hujaenda, na ni wimbo gani?
Hapana, mimi ninaweza tu nikasema wakati naanza muziki wangu, wakati nina album, yani hapo ndo nilikuwa bado, yani hata watu wanijui. Niseme album yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Yesu Nainua Macho Yangu. Yesu nainua macho yangu.
Okay.
Nilikuwa nimefanya kwa ugumu sana. Nafikiri kuna wako ka story katakuwa ni ka interview ka siku nyingine. Nilifanya kwa ugumu sana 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 sana.
Sasa tupe exclusive sasa hivi. There is no problem giving exclusive kwenye Pazia TV. Tupatie hiyo history. Ehe.
Yeah, yani mimi nimeanza huduma kwanza nikiwa bado mwanafunzi. Kwa hiyo nadhani unajua, na pia nimetoka kwenye a very humble home, yani familia zile za chini tu. Kwa hiyo ile katika kupambana kuhangaika, basi Mungu akanifanyia njia ambayo anaijua yeye, nikaweza kurekodi album, sio ka album, album. Yani kwa kipindi hicho ilikuwa ni album. Ilikuwa nimefanya kwa ugumu sana, na wakati ni kipindi hicho kulikuwa kuna wale wanasambaza, kuna kwa wasambazaji fulani.
Okay.
Kuna watu walinisaidia na washukuru sana, na huwa ninawakumbuka sana mpaka leo. Wote walifanyika baraka kwenye maisha yangu. Basi wakanisaidia mpaka ikamfikia msambazaji mmoja. Si wakaikataa kwamba kazi ni mbovu, mbaya, haifai na nini.
Bye.
Nakumbuka siku hiyo nilirudi nyumbani nikalia sana. Lakini wakati nikiendelea kulia, na hii ninaweza kumtia moyo mtu mmoja ambaye amekataliwa, ameambiwa hafai, labda kuna kitu chako unatamani kukifanya au kukiachieve na umejitahidi kwa nguvu zako zote, unakipresent mahali and they are telling you kwamba hakifai, hakiendi popote. Yani hiyo ni kitu cha kawaida sana. As long as you unasikia ndani yako kwamba this is it, hichi ndo kitu changu, mimi nakwambia usikae ukalia ukasema hapo umefika mwisho. Inuka, kama kuna njia nyingine, kuna plan B nyingine, kuna mtu mwingine, nenda tena kamuonyeshe, mpe, ongea naye hivyo. Yani usikubali kukaa hapo na ukawa umeishia hapo. Kwa mimi nilipoambiwa kazi yangu haifai, it is bad, na kweli ilikuwa nikiangaliaga sasa hivi kweli nacheka, haikuwa kazi nzuri like hivyo, lakini kwa kipindi hicho yani mimi ndio nilikuwa nimefanya, yani akili zangu, yani juhudi zangu zote. Basi nilivyoambiwa haifai nililia sana, na nilikuwa bado ninasoma nahangaika. Lakini ndani yangu nikitaka kuangalia ndani yangu kuna kitu kilikuwa kinaniambia no, this is not the end. Jaribu sehemu nyingine. Ile ile kazi nikaipeleka kwa mtu mwingine. Ile ile sikuwa nimebadilisha kitu na akaipokea na
Okay, na huko ulipokuwa unapeleka bila shaka vilikuwa ni vituo vya radio, TV, television.
Hapana, haikuwa redio, ilikuwa ni wasambazaji. Zamani ulikuwa ukiwa na CD, ukiwa kwenye cover unapeleka kwa wale watu wanaosaidia kudistribute.
Ah, distributors hawa.
Sasa walikuwa tayari wana networks zao, kwa hiyo kazi ukitoa basi inaenda Tanzania nzima na nje.
Viral. Nzima.
Yes.
Okay.
Kwa hiyo kazi yangu ilikataliwa bwana, lakini ile ile kazi watu wengine wakaichukua. Na siwezi nikasema kwamba ilifeli, ilienda kwa sababu huo wimbo naamini hata wewe unaufahamu. Yesu nainua macho yangu juu. Kwa hiyo nilimwamini Mungu kwamba kumbe sometime mwanadamu sio msemaji wa mwisho.
Yes.
Inawezekana kweli akawa amekuona haufai, lakini unapoendelea kujaribu tena na tena, kuna mwingine atakwambia unaweza. This is it. Tufanye hivi. Hata kama atakwambia uboreshe, lakini atakutia moyo katika kuendelea kwa kile kitu ambacho ulikuwa tayari umekianza. Yeah.
Na Pengine kukatishwa tamaa huku na kuna kufanya sasa hivi Atosha, kabla hujatoa project uanze kuiangalia mara mbili mbili na mara tatu tatu, sababu tunaona kama kuna muda ulikaa kimya kabisa, hatukukusikia kabisa.
Kiukweli mimi kabla sijatoa kazi ndio huwa kuna watu wangu ambao ninafanya nao kazi, niseme watu wangu wa karibu wachache tu ambao huwa tunakaa tunashauriana kwamba sasa hivi hii kazi tuitoe, tunaona ni wakati sahihi au tusubiri. Na tuna nyimbo nyingi sana. Yaani kiukweli nikikutajia utashangaa, ila we have a lot of projects ambazo zingine tumezifanya miaka hata minne mitatu, lakini tunaona kama no, uso wakati wake. Na unakuta kuna nyingine unakuta unaifanya sasa hivi labda wiki mbili zilizopita tunasema huu wimbo ni wakati huu tunautoa. Kwa hiyo huwa tunakaa na kuangalia na kujadiliana kwamba hii kazi tunaipeleka sasa hivi au tusubiri kidogo. Na huwa tunaangalia katika nyanja nyingi kwa sababu tunaamini kwamba tunatakiwa kutoa kitu kilicho bora kuliko kilichopita. Yaani tunaamini kazi inayotoa saa hizi iwe bora kuliko iliyopita. Ubora kwa namna gani? Ubora kila kitu, kuanzia labda studio, video na kila kitu. Sasa hiyo kitu huwa sometimes ina need time, ina need investment ya pesa, ina need vitu vingi. Pia hata kukaa kubuni, yani creativity. Kwa hiyo ndio maana umeona tumekuwa nikifanya hivyo, najipa muda kidogo, lakini namshukuru Mungu kwamba ninapotoa naona watu wanapokea vizuri.
Yeah.
Yeah.
Na katika hilo pia nikupongeze kwenye project ya Sijaona. Naona umetoa two videos. Yaani umeachia video ya kawaida ambayo it was in form of live bila shaka, lakini uko na hiyo haitoshi. Watumishi wa Mungu they deserve a big thing. Ukatoa pia nyimbo nyingine ambayo umefanya na bila shaka na Kwetu Studio.
Yes.
Nini hasa kimekupelekea kufanya two videos? Ni kwamba inabidi uonyeshe kwamba kwenye gospel size investment imekuwa how what's the problem?
Kupanua wigo. Kupanua wigo kwa sababu sasa hivi tumeona mziki wetu umekua, tunamshukuru Mungu. Mziki wetu umekua Tanzania kwa kweli sasa hivi Tanzania is doing wonders katika mziki wa Injili.
Okay. Gospel.
Tunamshukuru Mungu kwa hiyo neema. Kwa mimi pia nimetaka tu, amini nimependa kuweza kupanua wigo kwamba nisifanye tu kazi za aina moja kila siku, lakini tulifanya ile tukaitanguliza kama live performance video. Nafikiri ndo umeiona, lakini pia umeona nimetoa official video Sijaona. Kwa hiyo ukitaka kuangalia ni kama ni kazi wimbo mmoja lakini katika namna tofauti. Kwa hiyo namshukuru Mungu pia kwa hiyo neema. Yes.
Treatment kutoka kwa directors ambao hawajazoea kufanya gospel. Traveler tumemzoea kumwona anafanya nyimbo za kawaida, gospel anagusagusa chache sana. Treatment ambayo umeipata kutoka kwa Traveler ilikuwaje?
Okay, niseme Kwetu Studio wako ni wakubwa kidogo na nimefanya nao kazi kadhaa. Kwa hiyo mimi ninaona wanafanya vizuri sana. Yes, wanajitahidi kufanya kazi zao kwa uweledi, kuanzia quality, lakini pia hata mambo mengine yes, kukutafutia maeneo ambayo kwa sababu wao ni wako kwenye industry muda mrefu.
Logistics.
Kwa hiyo anaweza unapomweleza director kwamba nataka kitu fulani, anakusaidia kukipresent katika uhalisia. Yes, kwa hiyo ni watu ambao kiukweli wanafanya vizuri, lakini hata pia upande wa audio nimefanya na watu wanaitwa Depro Music. Depro Music wako vizuri, na kama umeona hizi kazi zote zimefanywa na studio moja. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba they are competent in live, lakini hata nyimbo za kawaida pia. Yeah.
Okay. Na speaking of vision ya audio ya kwanza na audio ya pili, two different versions. Tuna audio ya kwanza kuna vitu ambavyo vilikuwepo, audio ya pili havipo, vingine audio ya kwanza vimeongezewa kwenye audio ya pili. Uliamua pia kubadilisha version ya audio kutokana na nini hasa uliona labda kimepungua kwenye nani audio version ya kwanza au nini hasa kilifanya uboreshe?
Okay. Live music ina test yake. Ile ilikuwa ni live performance, yani tulikuwa pale kanisani, it is like tulikuwa tunafanya vile ambavyo vimeonekana pale, lakini sasa unapokuja kwenye location labda kama ile audience wanashangilia, wanafanya hapa location hatuna audience ambayo inashangilia. Kwa hiyo ina maana kuna vitu vilibadilika kutokana na version.
Okay.
Version ya live ilikuwa na test ya live, lakini version ya kawaida imekuwa na test ya kawaida kama tunavyoiona, ambayo hiyo sasa ndio official song.
Official song.
Yeah.
Okay, na budget ya video labda kwa Traveler ilikuwa ngapi?
Kwa kweli siwezi kusema sana in terms of amount, lakini tumefanya investment kubwa, na ukitaka kuangalia hata zile locations ni za kulipia wale watu.
Okay.
Ukitaka kuangalia kuna sehemu tumevaa Mavitu ambayo yanafanana, kwa hiyo yale yote ni pesa.
Makanzu nini?
Yes. Kwa hiyo wale watu ni wengi ambao tuko nao, tumeshuti nao pale kama tunahitaji wale dancers.
Dances.
Kwa hiyo ka investment kameendaenda.
Milioni 10 nafika?
Hapana, hapana, siwezi kuwa muongo, ila tu hapana, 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 siwezi kuwa muongo, lakini ni investment kubwa imefanyika.
5. Hela fulani imeenda. Okay.
Yes. Yes.
Yeah, sawa. Kwa ushauri kwa watu ambao wanaogopa kuinvest kwenye mziki wa gospel hivi sasa, sababu tunaona wasanii wakubwa, upcoming artist wote yani wakitoa vitu sasa hivi vitu vimenyoka kweli kweli. Unashauri nini kwa watu ambao wanaogopa kufanya investment kwenye mziki wa gospel?
Tusiogope hii kazi ya Mungu. Mimi napenda kuwa encourage kwamba imefika wakati hebu tufanye kazi ya Mungu katika viwango vinavyostahili. Mungu wetu ni mkubwa sana. Tunapomtukuza, tunapomwimbia, tumfanyie vitu ambavyo ni vya hali ya juu, yani vya viwango vya juu pia. Naamini Mungu anapenda vitu vizuri na anafurahishwa na anakuta watoto wake tunamsifia, tunamwimbia, tunamwabudu katika ustadi. Kwa sababu hata neno la Mungu linasema kwamba tuimbe kwa akili. Kwa hiyo akili is something ambayo inaweza ikahusisha pia maarifa, creativity, good production, good nini nini, hivyo hivyo ndio vitu ambavyo Mungu wetu anapenda na anastahili.
Okay.
Yes. Kwa hiyo mimi na encourage marafiki zangu, watumishi wenzangu ambao tunafanya kazi ya Mungu kwa namna yoyote ile, tujitahidi katika kuboresha kila siku. Unajua uwezo ukaanza tu leo ukawa leo ndo unafanya kila kitu, hapana. Step by step, Mungu anapokupa neema, anapokujalia, tujitahidi kuboresha kazi zetu, tujifunze kwa wenzetu ambao wanafanya vizuri. Sasa hivi ulimwengu umekuwa, unaweza ukaangalia kazi zinazofanyika labda nchi za wenzetu, waimbaji wa wenzetu huko nje wanafanya nini. Kwa hiyo tujifunze na tuchukue vitu vizuri na sisi tuviboreshe vya kwetu. Naamini tunaenda somewhere. Yani after hii, baada ya miaka kidogo hapa mbele, I say waimbaji wa Tanzania yani tutakuwa mbali.
Tutakuwa mbali sana
Hata sasa tuko mbali. Ukitaka kuangalia gospel za zamani kidogo ni tofauti na sasa hivi. Watu kweli wanapambana. Ndio unaweza kukuta mtu anaanza, lakini anaanza vizuri, anaanza kwa energy, yani bonge la video, yani audio imesimama.
kwa energy.
Kwa hiyo mimi nawapongeza sana waimbaji wenzangu, shout to them, congratulations, tuendelee na moto huu, tuinvest katika Mungu wetu na kazi tunazozifanya. Amen.
Okay, nje ya muziki Atosha Kissava unajishughulisha na nini?
Apart from uimbaji, mimi ni mjasiriamali, mfanyabiashara mdogo mdogo, ninakuja upcoming business woman. Kwa hiyo yeah, yes.
Okay. Na biashara yako kuiweka wazi kidogo ni ngumu, eh?
Hapana, unajua nafanya fanya vitu vingi vingi, najaribu jaribu, nauza uza tu vitu twingi twingi like beauty.
Mfano.
Mimi nimebase kwenye beauty industry.
Okay.
Kwa hiyo yeah, niko kwenye beauty, lakini there are sometimes huko nyuma kidogo nilifanyaga fanyaga kilimo, yeah, na vitu kadha wa kadha.
Sawa. Out of music pia, kuna mjadala ambao ulikuwa unaendelea. Mimi ni mtu sana ambaye napenda mitandao, nikipata free time huwa napenda sana kutembelea mitandao ya kijamii.
Aha.
Sana sana mtandao wa Twitter.
Yeah.
Kuna mada ilikuwa inaendelea kwamba sasa hivi single mothers idadi yao imekuwa kubwa sana. Kijamii, sio ki gospel, tunazungumzia sasa kijamii. Nini hasa unahisi kinaongeza idadi ya ma single mothers?
Okay, mimi si mdau sana wa hivyo vitu, lakini utandawazi unaweza kuwa unachangia kwa namna moja ama nyingine, japokuwa utandawazi sio tu kwamba uko katika bad side, una side nzuri sana za utandawazi, lakini tuseme side mojawapo ambayo ni negative inaongeza pia hivi vitu, kwa sababu kuna ushawishi. Unajua sometimes kuna watu wanafanya decision just because wameona fulani amefanya, yani kuna kama ka influence fulani ambako unakaona at the top, watu wengine pengine ambao wako at the top wanaku influence kwamba ah, kumbe ninaweza tu hata nisipokuwa na familia it is okay.
It's possible.
Kumbe naweza tu nikalea watoto wangu mwenyewe, it is possible. Kwa hiyo kuna false information ambayo imekikumba kizazi chetu. Ndio maana unakuta baadhi, sio tu single mother, vitu vingi sana vimebadilika ambavyo huko nyuma havikuwepo kwa wazazi wetu labda na mabibi zetu. Kwa hiyo it is the effect of utandawazi kwa some point kwamba kuna ile, ninaweza nikasemaje in Kiswahili, bad influence, nisemeje, kuna vi
Okay.
Ushawishi,
Ehe, ushawishi ambao hauna yani mtu unaweza ukamuuliza why hutaki kuolewa, hata sijui na kwa nini sijui sitaki kuolewa kwa sababu gani? Yani hana reason, ila tu kwa sababu ameona tu fulani na fulani ambao labda anawaangalia kama ma role models au wako at the top, wanatengeneza maisha yao, wanatengeneza pesa, they are living their life, wana watoto ambao hawana wanalelewa na mzazi mmoja, wanaona kama ndo fashion.
fashion,
Kwa hiyo yeye kwenye akili yake swala la familia halija click. Kwa hiyo I think ni hiyo kwa namna moja inachangia na vingine vingi vingi vingi, lakini utandawazi una percent unachangia.
maumivu ya mapenzi.
Kwamba anachangia maumivu ya mapenzi, sidhani kama mapenzi yameanza kuumiza tu sasa hivi. Even hata wazazi wetu walikuwa wanapitia, lakini they were strong. Yani mimi na story nilizipataga huko nyuma, hata bibi zetu. Mimi nishawahi kukaa na bibi zangu wakawa wananiambia, akaniambia hivi, mwanangu, unafikiri kwamba ndoa ni ngumu kipindi hichi tu? Hata huko sisi ilikuwaga ni hivi na walikuwa wanapitia changamoto, lakini you know those women they were strong. Walikuwaga sijui ni malezi au sijui ni nini sielewi, ila walikuwaga wana foundation ambazo sio, yani walikuwaga waamini katika kuachana. Yani wao wanashikilia pale, unakuta wanafukuzwa, wanaolewa wanawake wangapi, lakini yule mama yupo tu. It is like kama they had strong foundation. Kitu ambacho kwa sasa hivi kama mti naweza nikasema mizizi yake iko juu kizazi hichi, ila zamani mizizi yao ilikuwa iko chini sana kiasi kwamba ule mti kuyumbisha na kung'oa sio rahisi. Kwa hiyo yeah, maumivu ya mapenzi, lakini hiyo sio sana kwa sababu maumivu ya mapenzi yalikuwepo pia tangu enzi hizo na sasa yapo. But sasa hivi kuna kakitu hivi ambako kamelegea kwetu sisi generation yetu.
Inabidi tufunge na kuomba sasa.
Yeah, kwa msaada wa Mungu tunaweza tu, na mabadiliko yanaanza na mimi na wewe. Yeah. Yes.
Yes, kama unavyosikia mabadiliko yanaanza na mimi na wewe. Nataka kufahamu kwamba kitu gani tunafahamu umeitwa kwenye matamasha kadha wa kadha, umeperform kwenye majukwaa kadha wa kadha. Tukio gani la aibu ambalo ushawahi kukuta jukwaani?
Yani pale unapokuwa unaimba playback, alafu bwana unakuwa tayari ushaseti mitambo yako kule, alafu mara kitu kinagoma, alafu unakuwa uko pale mbele, alafu hujui cha kufanya. Hiyo inakuwaga ni fedhea sana. Nishawahi kunikuta. Nilikuwa na perform somewhere, unakuta kule ushaweka mitambo, unajua iko vizuri, lakini kumbe bwana mambo yamekuwa sio mambo. Kwa hiyo unakuta tu unasimama simama pale, lakini namshukuru Mungu kwamba unaweza ukakuta unapata revelation pale, okay, anza kuimba pambio ili mradi tu watu wasikie idol. Unakuta unaanza pambio pale nini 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 nini, baadaye mitambo inakaa sawa au baadaye isikae sawa kabisa. Kwa hiyo unajikuta unatakiwa ukakae afu utakuja baadaye. Hicho kitu da kwangu mimi inakuwaga ni fedha sana.
Hakijawahi siku moja kukupa info ukasema kwamba anzia sasa hivi event yote nitakayoenda nitakuwa naimba live?
No, naimbaga live. Hata I mean, hata jana tu nilikuwa somewhere nilikuwa naimba and I did live. Kwa hiyo unakuta sasa unajua live nayo sometime unaweza kukutana na mazingira ambayo unakuta they don't. Mimi nishawahi kwenda kuhudumu sehemu hawana mpigaji hata wa nani. Unajua yes, tunafanya huduma kwenye mazingira tofauti tofauti.
Kinanda.
Hawana hata mpigaji, yani wao wametengeneza beat ambazo wanaziweka pale, kwa hiyo ina play tu. Kwa hiyo sasa sehemu kama hiyo utahudumu vipi? Na maana lazima uweke wimbo wako pale. Yeah, kwa hiyo niko tayari na sasa hivi ninafanya katika mazingira yote. Napokuta mazingira na support, I can do live, lakini napokuta mazingira haya support, nafanya vile inavyowezekana. Unajua tunatumika na watu wote.
Press play namba 1 inagongwa beat.
Yani pale tu mambo yanaenda kama kawaida.
Okay, Atosha Kissava ni mtu wa wapi?
Mimi ni mtu wa Iringa.
Iringa sehemu gani pale?
Iringa Dabaga kabisa, huko kijijini ndo nimezaliwa, nimekuwa huko. Yes. Ndio.
Ni kabila gani unaongea kule?
Kamwene.
Kamwene
Kamwene.
wa Wahehe bila shaka.
Wahehe, ndio mimi ni Mhehe.
Okay. La kizushi, lakini wanasema Iringa zamani mababu zetu kuna nyama ambao walikuwa wanatumia. Is this true?
Tunakula dogi, dogi.
Na kweli ushawahi kukula?
Unajua nini? Hiyo ni kama utani. Unajua maharage kwa kilugha chetu yanaitwa dogi.
Aha.
That's it. Kwa hiyo ndio maana wanasemaga do wala dogi dogi. It means ni maharage.
Na.
Yeah, lakini sasa sisi tushaupokea huo utani. Hata wakisema dogi dogi ya mbwa basi ndio hivyo, na sisi tunapokea. Tunaenda kula dogi.
Ah, okay.
Yeah.
Sawa sawa. Okay, kuna swali hapa ninalo.
La kizushi lakini la kutwist akili. Neno makerubi kwenye Biblia lilikuwa na maana gani?
Makerubi. Makerubi na maserafi. I think ni jina la malaika ambao wako mbinguni. Si, I'm not sure, lakini naonaga tu nasema makerubi na maserafi wanakuabudu. It means ni majina ya malaika.
Kina Wathenashara walikuwa na maana gani kwenye Biblia?
Ah, mama we, kusikia Bible study. Oh, ndo hii hapa. Sijui.
Chap chap, fikiria. Au tukupe mji Wathenashara.
My God, my God, my God, my God. Yeah, nimesahau. Ila nalifahamu kidogo nimesahau.
Mstari gani kwenye Biblia ambao unakuvutia zaidi?
Sitakufa bali nitaishi. Niasimulie matendo makuu ya Mungu, kwa sababu ni ukiri wa ushindi, ukiri wa uhai, ukiri wa maisha marefu. And mimi ninataka kuishi maisha marefu.
Okay.
Yeah.
Yeah, unatoka wapi? Kitabu gani?
Chewo. Zaburi ya 118 mstari wa 17.
Okay. Sawa. Choices za mwisho hapa nakutajia vitu, utachagua kitu kimoja. Sawa.
Sawa.
Are you ready?
Yeah.
Suruali au gauni kwenye kuvaa?
Gauni.
Kwa nini?
Na ndo nguo inayomtambulisha mtoto wa kike kwa haraka haraka.
WhatsApp, Instagram.
WhatsApp.
Smartwatch au saa ya kawaida?
Saa ya kawaida.
Sebene ama worship?
Worship.
Neno gani ambalo ukiwa umeudhika unapenda kulisema sana sana?
Jesus.
Ukiwa na furaha?
Jesus.
Really?
Yeah.
Kitu gani mtu ambacho, ishara gani ambayo huwa unaonyesha ngesi kama mtu amekuuzi? Yaani mtu akikuuzi unaonyesha ishara gani? What are your actions baada ya mtu kukuuzi?
Wanakaa kimya kwanza. Yani before I say anything, yani wakati naendelea kukidigest kwenye kichwa changu, huwa nakaa kimya. Nikichukia sana, I keep quiet. Ukiona naongea ujue sijachukia.
Gold, silver.
Gold.
Wow.
Yeah.
Yeah, mtumishi wa Mungu ambaye ulikuwa unafuatilia interview, special thanks kwa kuzidi kukaa mwanzo mpaka mwisho wa interview na mtumishi wa Mungu Atosha Kissava. Natumaini umejifunza mengi sana kuhusu yeye na pengine umetoka na kitu ambacho utaenda kufanyia kazi maishani na kinaweza kukusaidia pia. Mimi nilikuwa naitwa Peter Sare, Instagram, Facebook, TikTok, Twitter nafahamika kama MC Peter Sare. Mtumishi wa Mungu anafahamika kama Atosha Kissava. Hakikisha unapita pia kwenye YouTube account yake kwa ajili ya kufuatilia kazi yake mpya ambayo ameenda kuiachia. Mimi naitwa Peter Sare. Sasa Atosha Kissava hizi akawaga kama mimi anaongea, yeye atawaga kivyake. Karibu sana.
Wow, asante sana, ninasikia kunyenyekea. Asante kwa nafasi Pazia TV, lakini pia kwa marafiki zangu, mashabiki wote ambao wanabarikiwa na Atosha, nawapenda sana. Asante kwa sapoti. Sitawaangusha, vitu vingi vinakuja mwaka huu. Kuna vitu vingi nimekwambia tunavitarajia kuvifanya. So stay tuned, unaweza ukaangalia YouTube kwangu, Instagram na kwenye mitandao yote ya Atosha Kissava. Sana sana nakupenda and I love you so much.
Tupe kavesi, shika mic kabisa.
Siku zote tunashinda kwa sababu yake yeye, hatukati tamaa kwa sababu yake yeye, stress za kimbia kwa sababu yake yeye, hata hapa tumefika kwa sababu yake yeye.